Mimi nafurahi nasema rafiki yangu amekuja kunisalimia kwa hali zangu, yaani umekuja kunisimanga.
Acha nikwambie kitu kimoja. Nataka pesa zangu.
Ah, Dula, acha mambo yako. Wanawake wenye mapenzi kama kina Kidawa tupo. Wewe tu mwenyewe ndio hujataka kujitokeza.
Ah, sio kweli.
Kweli?
Mwenzangu anakupatia pesa alafu nizoe.
Lakini kumbuka ile ni huduma nimempatia pale kazini. Alafu isitoshe hapa niko kazini napatana na watu wengi tofauti.
Ambia basi subiri nitafutie change, mwambia change ya nini? Keep change mrembo. Ah, jamaa nasimama kabisa roho ya korosho nasema hapa mimi nishavuruga huko nyuma najua wanateta. Nikasepa mimi.
Kidasa kabida atoke mbio mwanangu fyu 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 mpaka pale kwa Ziki. Ziki ondoka, kama usiondoke bibi bwana.
Usinigusi huyu. Huyu ni Guti na bila shaka anaenda kwa Ziki. Hebu twende.
Vita vya mapenzi, vita. Vita vya mapenzi, vita.
Eto.
Ah, Dula.
Mbona uko hapa?
Du. Tena nimechoka pia kukaa hapa mazee yani.
Kwani leo umekuwa askari wa Guti?
Ah, askari Guti wapi? Na nimekuja nikampatia Guti ubuyu uliotokea jana hotelini kule kwa Kidawa. Ametoka mbio akaenda zake.
Ah. Ubuyu wa vipi?
Ah, si jana hotelini pale kwa Kidawa. Ile macho macho bana pale nataka kutoa pesa pale kwa M-Pesa. Da, namuona mwanangu Tom. Akala fresh pale. Ile kutoka akampatia tenga Kidawa.
Akampatia Kidawa tenga.
Eh. Alafu nikamsikia kabisa Kidawa amwambia Tom amekula shilingi 100. Nasikia keep change. Ah!
Ehe. Unkaa tu hapa untulia. Ujui kama nakudai wewe.
Nini tena?
Eh?
Tulia.
Pesa zangu yani unazikula samaki tu. Tulia, tulia nini? Tulia nini? Utanipatia nini pesa zangu? Utanipatia nini pesa zangu? Nataka pesa zangu nakwambia. Nataka pesa zangu. Nataka pesa zangu. Eh? Ujui kama nakudai wewe. Pesa zangu unazikula samaki tu. Naenda alafu nitarudi nakupatia siku 2. Kama hujanipatia pesa zangu, utaona wewe.
Lakini nikuulize mpenzi, zile samaki ulizinunua wapi?
Ah. Mimi hata nashangaa kwa nini anajua hiyo story ya samaki na nikinunua samaki
hakuna aliyekuona.
Yep. Huyu ni Eto.
Eto?
Sasa ile keep change bana, kumbe mwanangu Ziki naye kule kutembea kwake kuju. Akaona ile story yote mzee, ile picha kaiona kama picha la Kihindi vile yani.
Ikawaje tena?
Ah!
Sasa ile kwamba ile Guti ile nini anaondoka sasa Ziki. Si ile kujikongoja kongoja. Kidawa sasa akatoka mbio. Oh, mpenzi wangu, mpenzi wangu. Akalalamika lalamika pale. Akatoa ile pesa ile tenga ile akampatia yule Ziki. Kutoka pale Ziki bana sasa kaingia pale shopping bana pale stage kwetu pale masamakini pale.
Si ndio, si ndio.
Akokota maponopono mwanangu pale maunauna, matafitafi ya kunenepa nenepa.
Ndio. Si ndio?
Ah, sikaja kumwambia mwanangu hapo mwanangu Guti. Basi alinunua samaki, wa hapo ndo akainuka mzee na
Lakini umeharibu, umeharibu Eto.
Ah, nimeharibu vipi?
Huyu ni Eto.
Eto?
Hakuna mwingine aliyeniona nikinunua samaki pale Millennium ila Eto.
Eto una maana ndio chanzo cha haya yote?
Eh, kwa sababu anataja samaki pale uliponiacha zile pesa hotelini, nilikuja nikaja nyumbani nikabadilisha nguo, nikarudi pale kununua samaki. Niliponunua samaki kipembeni kulikuwa na Eto pale kwenye bodaboda pale. Ah, sasa naniacha nataka kufa hivi. Ama marafiki wengine sijui nini.
Lakini usijali baby.
Ah.
Haya yote yataisha.
Sawa.
Sawa mpenzi.
Ulikuwa umefika sokoni?
Sokoni nilikuwa sijafika.
Basi tuache sasa nikajitulize tu wewe. Lakini da, hili swala sijui tutalianzia wapi tumalize wapi.
Lakini mpenzi usijali. Wacha tuamke nikupeleke ndani. Na mimi niende nikaendelee na kuhangaika nione jinsi gani nitapata hizi pesa. Ni sawa mpenzi?
Kidawa.
Naam.
Hivi na uhakika hizo pesa unazipata kwa njia ya haki?
Nitazipata kwa njia ya haki. Si unajua siwezi nikakudanganya mpenzi wangu.
Uniahidi kwamba hautojizilalisha kwa sababu ya deni langu.
Siwezi kujidhalilisha hata kidogo.
Kwa sababu ni bora mi nife kuliko wewe ujizilalishe. Ili deni ni langu.
Ni sawa mpenzi, nimekuelewa. Naomba tuende ndani. Nyanyuka. Taratibu basi.
Oh. Pole, nakupatia wakati mgumu.
Usijali, ni kawaida.
Bora tu usijiti.
Umeharibu Eto. Wewe unajua fika Guti anamdai Ziki. Itakuwa ameenda kwa nani? Kwa Ziki huyu.
Ah, haiwezi kuwa bana. Mambo ya samaki tayari aende kupigana. Haiwezi bana.
Huyu ameenda kwa Ziki huyu kaka.
Ah, mimi sizikubali.
Ah, wewe umeharibu kila kitu. Wewe umeharibu sana. Huyu utakuwa ameenda huko.
Ah, itakuwaje sasa hivi?
Wewe.
Ah, Guti.
Ambia jamaa.
Ah, mwanangu tu umenieka kweli yani.
Mambo fresh.
Ah, mambo fresh.
Ah, mwanangu umenieka sana mzee mwenye yani. Sio kumetokea nini yani.
Pole sana bro.
Hata kuna pikipiki yangu nika pale stage pale. Jamaa pa jamaa squad. Sijui kama amemaliza mafuta wala bado iko sawa.
Unaona maongezi yako yamenikumbusha jana kuna jamaa alinipatia kazi na sikuwahi kuifanya.
Wamsikia sasa.
Eh, ndio nilikuwa nimeenda kumaliza hiyo Eh.
Hiyo kazi. Ambao jamaa amesema huu umemwambia kuhusu mambo ya samaki na yule Guti anamdai Ziki shilingi pesa zake ameenda kupigana huko.
Ah, sikuwa na maana hiyo.
Umemsikia sasa.
Unajua huyu anamdai Ziki huyu. Sasa ilikuwa nafikiri ameenda huko.
Sasa umesikia amekwambiaje? Hakuwa na maana hiyo. Yeye alikuwa na shida zingine.
Fikra zangu ndo zimeenda tofauti.
Wakati mwingine usio na fikra potofu kaka. Eh, kuwa.
Ziki anamdai pesa nyingi sana. Hawezi kunipatia saa hii.
Wasikia maneno sasa.
Angalia kwa hali yake ile.
Unaona?
Atanilipa kweli?
Kweli
Hawezi.
Sasa Guti, mimi acha nikuache.
Asante sana.
Eh, acha mimi niende bana.
Nashukuru, nashukuru.
Karibu.
Unaona mmenilindia vizuri kwa amani.
Eh.
Mwenzako na dua.
Ah, sawa. Acha mimi nenda zangu, tutakutana.
Hapo hapo.
Haya. Waenda huko eh?
Haya.
Ah, twende zetu. Ah, twende. Wakati mwingine wanakuambia wewe. Sasa umeona sasa. Wewe unaenda kupigana, wewe umeenda kupigana Ziki.
Mimi nilikuwa nadhani wanaenda kupigana, si unajua
Fikra zako wakati mwingine mbaya mbaya, usifikirie hivyo bwana. Kuwa mtu mungwana bwana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hawezi kupigana bwana, mwenye akili zake bado ni gunyu gunyu, atapigana vipi sasa?
Ah, sawa sawa.
Ah.
Sawa.
Samahani bosi kwa kukatizisha shughuli zako. Unajua una mipango mingi ambayo kwamba labda ulikuwa umepania kuyafanya. Na pia leo najua ilikuwa ni siku ya mapumziko, ila nimekuwa na tatizo kidogo ambalo kwamba linahitaji pesa, na nikaonelea wewe ndio mtu pekee ambaye kwamba naweza mfuata na kunitatulia matatizo yangu.
Tatizo gani Kidawa?
Ni tatizo tu la kinyumbani, na nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia hata kama ni 20,000, alafu utazikata katika mshahara wangu.
Sawa, nimekusikia Kidawa, ila kwa sasa kama unaona tuko katika mambo na kampeni na uchaguzi hivi, biashara ndio hii imekuwa vibaya, mambo yamekuwa mabaya.
Ndio naelewa, lakini sijui utanisaidia vipi kwa sababu nina tatizo ambalo kwamba linahitaji pesa.
Sawa, sikatai kukusaidia, ila na mimi nikusaidia biashara yangu itakuwa vibaya pia vile vile. Natamani sana kusaidia, ila kama ilivyo hali tuelewane. Lakini nipe na mimi muda kidogo, nitaangalia mambo yako.
Ni sawa basi, tuombe Mungu.
Inshallah.
Nashukuru pia kwa wakati wako na kwa kunisikiliza matatizo ambayo kwamba nilikuwa nayo.
Sawa.
Nakutakia mchana mwema.
Nawe pia nakuombea pia usaidike.
Asante.
Karibu.
Kwa heri.
Vita vya mapenzi, vita. Vita vya mapenzi, vita. Marafiki nao kugombana, uchawi, fitina kutawala. Vita vya mapenzi, vita. Vita vya mapenzi, vita. Marafiki nao kugombana, uchawi, fitina kutawala. Tom. Tom.
Naam, vipi Kidawa?
Salama, vipi?
Nashukuru, hofu kwako.
Salama, ujambo?
Nashukuru niko poa. Kwema?
Kwema. Lakini shemeji, nina tatizo.
Tatizo gani?
Kama unavyojua hali ya kakako kule nyumbani.
Naam.
Na Guti amekuwa akitupeleka mbio sana akihitaji pesa zake. Na wewe ndio mtu pekee ambaye kwamba kama shemeji yangu unaweza kunisaidia katika hili. Na Guti ametupatia siku 2 tu.
Siku 2?
Siku 2 peke yake. Tuwe tumemkabidhi pesa zake.
Ilikuwa shilingi ngapi kwa?
Ilikuwa ni shilingi 20,000. Ila kwa wewe shemeji yangu ukinipatia 10,000 tu nitashukuru.
Okay, mimi sishindi kupatia hiyo pesa.
Naam.
Lakini endapo na mimi utanielewa.
Nikuelewe vipi Tom?
Kwanza hii pesa yangu mlikuwa mtanirudishia kwa muda gani?
Kama kwa mwezi huu, mwezi ujao tutakurudishia pesa zako.
Sana. Ila endapo utanielewa, mimi sishindi kukusaidia.
Hebu niambie shemeji yangu, nikikuelewa kwa lipi?
Mimi nitakuomba jambo moja. Kama unaweza kuja ulale kwangu, nitakupatia tu.
Unamaanisha nini?
Eh? Mjui kama nakudai wewe. Pesa zangu unazikula samaki tu. Naenda alafu nitarudi nakupatia siku 2. Kama hujanipatia pesa zangu, utaona wewe.
Nenda wewe. Tom, wewe leo hii unataka mimi nije kulala kwako?
Hebu subiri kwanza Kidawa. Unajua kwa sababu gani? Mimi nimekuomba tu. Wewe ni mtu mzima.
Alafu hilo jina la shemu usilitumie mahali kama hapa.
Okay.
Hebu nisikilize kwanza. Mrembo kama wewe unaanza kukopesha pesa, ujiweke madeni, utajipatia tabu. Just one night peke yake.
Tom, haiwezekani. Haiwezekani Tom.
Sasa,
Kama nina lazima nikuje kulala kwako, basi huo msaada pia siutaki.
It's okay, wewe ndo mwenye matatizo.
Kakangu Dula, usishangae mimi niko kutafutani kaka, natafuta mimi.
Yaani unatafuta, Ali unatafuta. Sasa ilikuwa unafaa uwe uko nyumbani. Mbona unajipa ziki ka jina lako kakangu?
Sasa kaka Dula, wewe unatarajia mimi nikae nyumbani tu kama utumbo? Mimi kweli?
Hebu angalia hali yako ulionayo. Kaka, hata kama vitu vingine vinahitaji subra.
Dula, afadhali wewe ambaye unaiona hali yangu, lakini wapo ambao walisababisha hali yangu lakini hawaelewi na wala hawaioni hali yangu.
Sasa utahangaika paka lini? Utahangaika paka lini? Alafu nimemwona nani? Eto hapa akipita na pikipiki haja kupatia lifti.
Hata sitaki kumsikia.
Kwa nini tena?
Yeye anachangia kuhusu hili.
Anachangia vipi?
Sister, sister. Njoo kidogo, njoo kidogo tafadhali.
Mimi?
Wewe njoo kidogo. Dakika mbili tu, njoo kidogo.
Mimi nilikuwa kwangu nyumbani. Nashtukizia tu nanyeshewa na mvua ya vita, hata sielewi ngumi hizo natoka wapi na Guti. Guti anakuja ananishambulia.
Kisa anakushambulia kisa.
Shemegi yako ndo amekuja mtoa kwenye mwili wangu na mwenzake Farida.
Yaani anakushambulia Guti.
Anasema mimi nilinunua masamaki makubwa, masamaki makubwa na simlipi pesa yake. Na ukiangalia hakuna aliyeniona mimi nikinunua samaki, manake jana nilipewa pesa ndogo.
Huyu Eto ndo alimwambia hivyo.
Guti subira zikamshinda, akaja akanishambulia, akanipatia siku mbili tu. Leo kesho niyo nimemfikishia shilingi 20,000. Mimi nitakaa nyumbani kama utumbo kakangu.
Ona kaka. Tulia, punguza jazba. Ona. Twende nyumbani. Acha kulia, acha kulia kakangu. Acha kulia, enuka twende, enuka twende. Enuka twende, yote yataisha haya kakangu.
Dula, itaisha lini?
Enuka twende basi, enuka, si unanisikiliza. Enuka twende, enuka, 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 enuka. Enuka twende. Enuka, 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 enuka. Enuka twende, enuka. Twenzetu, yote yataisha haya. Ni mitihani ya Mungu tu. Ni mitihani ya Mungu na yataisha.
Bora nife mimi.
Yataisha kakangu, usiseme hivyo. Ni mitihani tu ya Mungu, yataisha. Acha kusema hivyo bana, pia we ni binadamu.
Sina thamani Dula, mimi naishi kwa nini?
Yote ni mitihani ya Mungu, itaisha. Amini, amini.
Mbona mimi sasa?
Amini Mungu yuko pamoja na wewe, yataisha kakangu.
Huyo Mungu haoni wengine?
Tulia, tulia Ziki, usilie, sawa? Au usilie, yataisha, yataisha.
Swaiba, vipi?
Poa.
Ya Rabbi. Oh.
Dada yangu tulia. Tulia kabisa.
Jamani Farida, Na stress. Yaani sijui nifanye nini.
Naelewa kabisa, mimi naelewa kila kitu.
Wala sijafanikiwa. Nimezunguka, nimehangaika mchana kutwa, lakini sijaweza kusaidiwa wala kufanikiwa hata kidogo. Isitoshe, leo ilikuwa ni siku yangu ya mapumziko. Na nikaamua kwenda kuzungumza na bosi wangu kazini.
Amekupatia majibu gani bosi wako?
Bosi wangu amenipatia sababu nyingi tu ambazo kwamba singeweza kunipatia zile pesa. Yaani nimechanganyikiwa dadangu, sijui nianzie wapi nimalizie wapi.
Usijali. Usijali tu. Unaambiwa atafutaye hachoki. Na akichoka keshapata, lakini sasa wewe lazima itabidi utafute hivyo hivyo, utafanyaje sasa?
Ni kweli atafutaye hachoki. Lakini dadangu, amini usiamini, wanaume saizi roho zao zimeharibika.
Sema hivyo Kidawa.
Roho zao zimejawa na unyama.
Una maana gani?
Dadangu, nimepatana na Tom, rafiki ya mume wangu. Nimemwomba mapeni kidogo niende akanisaidie, na nina mgonjwa kwa nyumba, ila ameshindwa kunisaidia. Ameniambia ili mradi nitoke naye kimapenzi.
Tom. Tom huyu tunayemjua sisi hapa.
Huyo huyo mmoja dadangu.
Kwani binadamu wanakuwa hivi? Tom ameshindwa kukuelewa wewe. Usijali. Usilie. Usilie Kidawa, usilie dadangu. Usilie kabisa.
Kwanza nishukuru kwa sababu nilikuwa nimepigwa na butwa na ukaja ukanifariji. Kakangu, mimi nikuombee Mungu, sina zawadi ya kukupa.
Sawa, sote ni binadamu na binadamu lazima tusaidiane.
Ni kweli, ni kweli.
Unajua binadamu kamili wanasaidiana wakati wa shida. Ushaona?
Kabisa.
Watu hawasaidiani wakati wa raha, wanasaidiana wakati wa shida. Kwa hiyo ukiwa na shida wewe ni sawa sawa na mimi niko na shida.
Ni kweli.
Kwa hiyo kukusaidia ni lazima.
Kabisa. Dula, unajua marafiki wangu ndio wamekuwa maadui zangu kwa kipindi hiki.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa wewe siwezi nikakufikiria hivyo, lakini wengine wanajitokeza na wanakuwa dhahiri. Kwa hiyo ndugu yangu, sitaweza kuongea mengi tu, ila tu nikutakie kila la kheri.
Sasa nani ni adui wako? Nani anakufanyia ubaya? Nani anakufanyia ubaya?
Hivi wewe unafikiria Eto nitakuja nimweke sawa ama Guts?
Kwa nini? Walifanya nini?
Mengine unajionea mtu kidonda ndicho hiki, kwa sababu anakudai, anakuja na kunyanyasa mbele ya mpenzi wako mwisho wa siku tu kwa sababu ni rafiki.
Hiyo sio sawa, sio sawa. Binadamu kamili hawawi hivyo.
Yeah.
Lazima tusaidianeni. Na tusiwe hivyo. Na sisi ni marafiki, tumetoka mbali.
Ni kweli, ni kweli. Na tuache tusongee mengi.
Dadangu Kidawa, usilie. Usilie. Kila kitu ni mipango ya Mungu, usilie. Hebu angalia sasa. Wewe unalia, mimi nalia. Usilie, tutafute tu suluhisho. Tafuta suluhisho mama. Kwa nini umekuja kwangu?
Dadangu, nimekuja hapa ili unisaidie. Na hapa ndo mahali pekee yake ambapo kwamba nategemea kupata usaidizi wa mwisho. Na iwapo nitakosa, sijui nitaenda wapi pengine dadangu.
Usilie, usilie. Usilie kabisa.
Farida, najua ni rafiki wa karibu sana na mweka hazina.
Najua.
Naomba ndio kazungumze naye, ili mradi tu akupatie hata kama ni kiwango kidogo cha pesa, ili niweze kutatua ile ambalo kwamba niko nalo.
Nimekuelewa dadangu Kidawa, ila si unajua salio lako uliloliweka kule?
Ila nalitambua.
Unafikiria mweka hazina atakubali kweli?
Najua ukimweleza atakuelewa. Naomba tafadhali nenda ukaongea na yeye.
Ni sawa, usilie, usilie Kidawa. Usilie kabisa, usilie. Nakuahidi nikimaliza tu kufanya hizi kazi zangu hapa, nitaenda kwa mweka hazina na nitamwelezea kuhusu shida yako. Mimi nina imani atanielewa, atanielewa tu.
Nina imani pia atakuelewa.
Nitakusaidia kwa hilo.
Naomba unisaidie.
Na endapo tu atanijibu chochote, kesho asubuhi nitakuja nikupatia majibu aliyoniambia.
Ni sawa Farida.
Usijali, tuko pamoja.
Sawa.
Karibu, nyamaza.
Ah, mzee wa masamaki huyo. Ah, brasa, niambia Dula.
Ah, poa sana, mambo fresh eh?
Na fresh. Vipi Ziki?
Alhamdulillah.
Asante kaka.
Ah, kaka unanichunia paka salamu.
Asante. Yeah.
Ziki, lakini salamu hizi tu.
Ah, sasa kama salamu na mimi nimesema asante.
Salamu za Mungu. Haifai kukataa salamu.
Salamu ama kunikijeli?
Ah, kukijeli vipi na unamsalimia?
Mzee wa masamaki, mimi ni mvuvi. Unajua mambo mengine kama tunadhiaka, yani kunidhiaki huko.
Dula. Kweli kaka yuko sawa kweli?
Sikiza.
Huyu yuko sawa, yuko sawa kwa sababu unajua mtu akiumwa.
Sikiza bana. Dula. Dula, tusidanganyane, huyu nuksi tu.
Ah! Yaani Ziki leo mimi kwa nuksi. Mimi nahangaika kwa barabara pisha pisha na magari na kidogo mgongo kwa sababu ya kutafuta wewe ndugu yangu. Leo umekuwa nuksi na kudhihaki.
Kwa hivyo unataka mimi niishi na ugonjwa ili ukuje kunicheka
Dula, kosa langu
Kuhusu mimi.
kunidhiaki, si ndio?
lipi mimi? Kosa langu lipi?
Niachieni nijitafutie, sijakuwa kilema wa hivyo.
Sio hivyo, sio hivyo. Amekuletea kitoweo ungechukua mwanzo.
Dula, nimefika nyumbani, asante, umenisaidia paka hapa.
Usifanye hivyo kakangu, sote ni marafiki.
Kakaangu asante. Mimi kwa leo nimefunga, asante.
Nini?
Samaki upatie Dula ataenda kupika.
Kwani ni nini?
Asante.
Ni nini? Ni kipi kinachoendelea?
Naomba mniache mwenyewe niweze kufikiria nini nitatatua masuala ya madeni.
Ziki, Ziki. Yaani Ziki umenifikisha mimi hapo.
Jina langu hilo.
Ziki umenifikisha mimi hapo. Asante sana. Dula, shika. Nenda kapikie mwanangu. Kapike toyo hiyo.
Lakini Ziki, eh? Kumbuka amehangaika amekuletea kitoweo, unakikataa, eh? Atakufikiriaje?
Sio nifikirie.
Ungechukua hichi kitoweo, ungechukua basi, ungechukua.
Unasikia? Dula, sio nifikirie.
Kwa nini? Nini?
Hata wewe hapo ulipo sasa nakuomba uniache mwenyewe.
Eh?
Nimefika nyumbani kwangu.
Usifanye hivyo.
Nisifanye hivyo kitu gani? Dula, niache mwenyewe.
Bado sisi ni marafiki bana.
Urafiki hujavunjika, niache mwenyewe. Ha? Nenda ukafanye majukumu yako, umenileta umefika nyumbani, nimekuombea Mungu.
Sio poa lakini.
Ah, ala, tunataniana. Nenda bana. Urafiki, urafiki, urafiki kitu gani sasa? Ah, nini? Ah. Shit.
Kuna nini?
Ah. Naomba tu keti pale kidogo, pressure imekuja juu.
Hebu kaa pole pole.
Ah.
Taratibu.
Ah. Kidawa, mimi niko vizuri tu, sijui wewe na mihangaiko yako.
Niambie sasa. Jamani mpenzi, yaani nimehangaika mpaka imefikia hatua ya mimi kukata tamaa.
Sikiza Kidawa, wewe uko na kazi na umeenda kazini, tajiri amesemaje? Ama ukwenda ukamwambia?
Mpenzi,
Eh.
bosi wangu nilimfuata kule kazini na nikajaribu kumweleza kila kitu na pia mambo na msaada ambao kwamba nilikuwa nahitaji kutoka kwake, na baadaye sikuweza kufanikiwa.
Eh. Eh. Kwa hivyo kwa
Alinipatia sababu nyingi tu,
maana hiyo amekataa.
amekataa.
Niambie tu amekataa. Na
Ila isitoshe, wanaume kweli hawana huruma.
yani ina maana mimi nakutesa?
Hapana mpenzi, kuna yule rafiki yako Tom, nilimfuata na kumwomba msaada.
Na nini tena? Mbona wanaume? Tomu
Afadhali tukosane heshima, lakini sio kwa staili hii.
Kivipi?
Hivi wewe unakuwaje hauna roho ya utu wewe? Ha? Umetoka kwa Ziki nyumbani. Nimekushuhudia na macho yangu mawili ukimpiga. Sasa hivi Kidaa ametoka kwangu, akinirai niende kwa mweka hazina amsaidie na pesa aje akulipe wewe. Mbona una roho ya utu wewe?
Vita vya mapenzi, vita. Vita vya mapenzi, vita. Marafiki nao kugombana, uchawi, fitina kutawala.